Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuwashangilia, matokeo yanakuja kuwa tofauti. Watanzania kispoti zaidi, unawaambia nini?
Huu ndio upinzani wetu, ndio utani wetu wa jadi. Japokuwa ni jambo ambalo halifurahishi, na mimi ningewaasa wana Simba pale ambapo timu nyingine inakuja kucheza kwenye nchi yetu, tusiwasapoti wageni, tuisapoti timu yetu. Kama huwezi kuisapoti, kaa nyumbani uumie mwenyewe, usiamini macho yako mwenyewe. Lakini kitendo cha kwenda kuwasapoti, kuwapa mipango, kuwapa mbinu, kuwapa siri, haionyeshi umoja wa nchi, haionyeshi Utanzania wetu, haifurahishi.
Baada ya Orlando Pirates kufika, msemaji wao Tandi Mirafe alisema Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imefanikiwa, klabu bora, klabu nzuri, na aliwasifia sana. Wadau wa michezo wakasema labda pengine wanawaperemba tu, mtakuja kukutana nacho katika dakika 90. Matokeo yamekuwa chanya kwa upande wenu. Lipi unawaambia mashabiki na wadau wa soka?
Kwanza mimi namsifu mwalimu yule kwa sababu ameifanyia kazi vizuri Simba. Amewajua wachezaji wetu mmoja mmoja, na kama umeona amecheza kwa discipline kubwa. Kwa hiyo kwa sisi tunaofahamu mpira na kuanalyze vizuri, tumeona mwalimu amefanya kazi yake. Lakini niseme kwamba hii ni robo finali, sio hatua ya makundi, ni robo finali, timu zinacheza kwa discipline na kila mmoja anataka kufika mbali. Lakini mwisho wa siku sisi tumeibuka washindi.
Katika mchezo wenu na Coastal Union walikuwa wameshatangulia, Orlando walikuja kuwapeleleza. Mchezo wenu na Polisi Tanzania walikuja Moshi pia kuwapeleleza. Hamkushtushwa nyinyi?
Wanatimiza wajibu wao. Huwezi kujua hata sisi labda tulikwenda South Africa kuangalia kwenye mechi zao za ligi. Hizo ni silaha za kivita ambazo huwa haziweki hadharani. Kwa hiyo all in all niseme kwamba Orlando ni timu nzuri, ni timu kubwa, tunaifahamu, lakini mwisho wa siku Simba imepata matokeo kutokana na ukubwa wake. Lakini niseme tu kwamba kama alivyosema mwalimu huyo kwamba Simba ni timu kubwa, hili halina shaka. Simba ni timu kubwa. Nadhani na wewe unakiri kwamba Simba ni timu kubwa.
Mimi nikushukuru
Asanteni sana. Pointi. Lakini niseme kwamba ushindi huu ni mwembamba. Tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunatoa Orlando.
Mnaenda ugenini, tahadhari gani mnaenda nayo sana?
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu na sisi viongozi ambao tutakaa na kuanalyze mechi hii kwenye postmortem, tuangalie ni jinsi gani tunakwenda kulinda ushindi wetu huu na kama inawezekana kupata ushindi kule ugenini, japokuwa ni kazi ngumu.
Mashabiki wamefanya kazi yao kujaza uwanja, lakini pia wachezaji wamefanya kazi yao kuhakikisha mnaibuka na ushindi. Kama viongozi sasa, kuelekea mechi ya ugenini tarehe 24, mnajipangaje?
Kwa sababu mechi hii imekwisha, sasa tunakwenda kukaa kuangalia nini cha kufanya. Kwa sasa sina la kusema kwenye mechi hiyo inayokuja kwa sababu inabidi tukae na walimu, tukae na management, tukae na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. All in all niseme tu kwamba Orlando ni timu nzuri, imekuja kucheza vizuri, ina nidhamu, ina discipline, imeiheshimu Simba na tumepata penalti, tumeshinda goli. Lakini waambie tu kwamba Simba ni timu kubwa na tunaweza kupasua kwenye mashindano haya.
Lakini matokeo haya hayawapi uoga labda pengine au labda mkiwa ugenini?
Hapana. Hapana, hatuna uoga hata kidogo. Nataka niseme hii ni robo finali, sio mechi, sio timu ya kushinda goli 4, goli 5. Hii ni robo finali. Kafuatilie timu zote sasa hivi. Nafikiri timu za Libya zimetoa draw leo. Sasa hilo ushangai. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli moja kwenye mechi kama hizi ni faida kubwa kwetu.
Bernard Morrison kwenye mchezo wa marudiano hata kuwepo. Hili kwenu mnalionaje na hofu gani mnayo?
Iliyoshinda hapa ni Simba. Bernard ni mtu mmoja, of course tunaheshimu mchango wake kwenye mashindano haya, lakini sisi tunasema timu, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wametimiza wajibu wao, wamepambana na waweza kupata matokeo.
Labda kuna pengo lolote ambalo unaona kwamba kukosekana kwa wachezaji kadhaa wa Simba ambao hawakuwepo kwenye mchezo kama Onyango, kuna pengo lolote labda?
Nadhani umeona leo Onyango hakuwepo, lakini aliyokuwepo amefanya kazi nzuri. Simba ina kikosi kipana, yoyote anayeweza kucheza ana perform kwa uwezo mkubwa, na sina shaka na wachezaji wangu, sina shaka na technical bench langu. Naamini kabisa kwamba yoyote itakavyokuwa, leo ulimuona Kanuti hayupo, wale waliokuwepo walifanya kazi, hukuona pengo kabisa.
Nje kule South Africa kidogo kuna Watanzania, labda mna taratibu zozote za kuweza kuwakusanya kule kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yenu uwanjani?
Nadhani hiyo sasa.
kuwashangilia. Matokeo yanakuja kuwa tofauti. Watanzania kispoti zaidi, unawaambia nini?
Huu ndio upinzani wetu, ndio utani wetu wa jadi. Japokuwa ni jambo ambalo halifurahishi, na mimi ningewaasa wana Simba pale ambapo timu nyingine inakuja kucheza kwenye nchi yetu, tusiwasapoti wageni, tuisapoti timu yetu. Kama huwezi kuisapoti, kaa nyumbani uumie mwenyewe, usiamini macho yako mwenyewe. Lakini kitendo cha kwenda kuwasapoti, kuwapa mipango, kuwapa mbinu, kuwapa siri, haionyeshi umoja wa nchi, haionyeshi Utanzania wetu, haifurahishi.
Baada ya Orlando Pirates kufika, msemaji wao Thandi Merafe alisema Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imefanikiwa, klabu bora, klabu nzuri, na aliwasifia sana. Wadau wa michezo akasema labda pengine wanawaperemba tu, mtakuja kukutana nacho katika dakika 90. Matokeo yamekuwa chanya kwa upande wenu. Lipi unawaambia mashabiki na wadau wa soka?
Kwanza mimi namsifu mwalimu yule kwa sababu ameifanyia kazi vizuri Simba. Amewajua wachezaji wetu mmoja mmoja, na kama umeona amecheza kwa discipline kubwa. Kwa hiyo kwa sisi tunaofahamu mpira na kuanalyze vizuri, tumeona mwalimu amefanya kazi yake. Lakini niseme kwamba hii ni robo finali, sio hatua ya makundi, ni robo finali, timu zinacheza kwa discipline na kila mmoja anataka kufika mbali. Lakini mwisho wa siku sisi tumeibuka washindi.
Katika mchezo wenu na Coastal Union walikuwa wameshatangulia, Orlando walikuja kuwapeleleza. Mchezo wenu na Polisi Tanzania walikuja Moshi pia kuwapeleleza. Hamkushtushwa nyinyi?
Wanatimiza wajibu wao. Huwezi kujua hata sisi labda tulikwenda South Africa kuangalia kwenye mechi zao za ligi. Hizo ni silaha za kivita ambazo huwa haziweki hadharani. Kwa hiyo all in all niseme kwamba Orlando ni timu nzuri, ni timu kubwa, tunaifahamu, lakini mwisho wa siku Simba imepata matokeo kutokana na ukubwa wake. Lakini niseme tu kwamba kama alivyosema mwalimu huyo kwamba Simba ni timu kubwa, hili halina shaka. Simba ni timu kubwa. Nadhani na wewe unakiri kwamba Simba ni timu kubwa.
Mimi nikushukuru.
Asanteni sana. Pointi. Lakini niseme kwamba ushindi huu ni mwembamba. Tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunatoa Orlando.
Mnaenda ugenini, tahadhari gani mnaenda nayo sana?
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu na sisi viongozi ambao tutakaa na kuanalyze mechi hii kwenye postmortem, tuangalie ni jinsi gani tunakwenda kulinda ushindi wetu huu na kama inawezekana kupata ushindi kule ugenini, japokuwa ni kazi ngumu.
Mashabiki wamefanya kazi yao kujaza uwanja, lakini pia wachezaji wamefanya kazi yao kuhakikisha mnaibuka na ushindi. Kama viongozi sasa kuelekea mechi ya ugenini tarehe 24 mnajipangaje?
Kwa sababu mechi hii imekwisha, sasa tunakwenda kukaa kuangalia nini cha kufanya. Kwa sasa sina la kusema kwenye mechi hiyo inayokuja kwa sababu inabidi tukae na walimu, tukae na management, tukae na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. All in all niseme tu kwamba Orlando ni timu nzuri, imekuja kucheza vizuri, ina nidhamu, ina discipline, imeiheshimu Simba na tumepata penalti, tumeshinda goli. Lakini waambie tu kwamba Simba ni timu kubwa na tunaweza kupasua kwenye mashindano haya.
Lakini matokeo haya hayawapi uoga labda pengine au namna mkiwa ugenini?
Hapana. Hapana, hatuna uoga hata kidogo. Nataka niseme hii ni robo finali, sio mechi, sio timu ya kushinda goli 4, goli 5. Hii ni robo finali. Kafuatilie timu zote sasa hivi. Nafikiri timu za Libya zimetoa draw leo. Sasa hilo ushangai. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli moja kwenye mechi kama hizi ni faida kubwa kwetu.
Bernard Morrison kwenye mchezo wa marudiano hata kuwepo. Hili kwenu mnalionaje na hofu gani mnayo?
Iliyoshinda hapa ni Simba. Bernard ni mtu mmoja, of course tunaheshimu mchango wake kwenye mashindano haya, lakini sisi tunasema timu, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wametimiza wajibu wao, wamepambana na waweza kupata matokeo.
Labda kuna pengo lolote ambalo unaona kwamba kukosekana kwa wachezaji kadhaa wa Simba ambao hawakuwepo kwenye mchezo kama Onyango, kuna pengo lolote labda?
Nadhani umeona leo Onyango hakuwepo, lakini aliyokuwepo amefanya kazi nzuri. Simba ina kikosi kipana, yoyote anayeweza kucheza ana perform kwa uwezo mkubwa, na sina shaka na wachezaji wangu, sina shaka na technical bench langu. Naamini kabisa kwamba yoyote itakavyokuwa, leo ulimuona Kanuti hayupo, wale waliokuwepo walifanya kazi, hukuona pengo kabisa.
Nje kule South Africa kidogo kuna Watanzania, labda mna taratibu zozote za kuweza